Na mtazamaji wa Bona TV, tupo hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport, na msanii Tabulele ndio huyo anawasili. Tabulele la huyo ndiye Tabulele ambaye alikuja kuchukua umaarufu mkubwa baada ya kichapo alichokipokea mnyama cha bao 5-1. Huyo ndio Tabulele la, na hao ni wananchi ambao wamejitokeza hapa kuja kumpokea msanii huyo kutokea huko nchini Kongo. Huyo ndio Mr. Tabulele, amewasili hapa nchini Tanzania. Huyo ndio mzee wa Tabulele la, alipata umaarufu mkubwa sana baada ya mechi ya watani wa jadi ya Simba na Dar es Salaam Young African. Meneja habari huyo wa club Dar es Salaam Young African amejitokeza kumpokea bwana Tabulele. Huyo ndio Tabulele la, msanii aliyejipatia umaarufu mkubwa baada ya dabi ya Kariakoo Simba na Dar es Salaam Young African. Young African kuondoka na ushindi wa mabao 5-1, na huyo ndio Mr. Tabulele. Mr. Tabulele la ndio huyo hapo. Wananchi hao wamejitokeza kumpokea. Wananchi hao wamejitokeza kwenda kumpokea mzee wa Tabulele. Na wanaweka ile ishara ya tano, kitu ambacho kilipokea umaarufu mkubwa. Huyu bwana Tabulele umaarufu wake aliupata baada ya dabi ile ya Kariakoo, Dar es Salaam Young African kuondoka na ushindi wa mabao 5-1. Na wimbo maarufu ulikuwa ni wa Tabulele la. Sasa msanii mwenyewe ndio huyo hapa amefika, Mr. Tabulele amefika hapa. Huyo ndio Mr. Tabulele tayari yupo nchini, yupo hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius International Airport na amepokelewa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe pamoja na wanazi ama wafuasi wengine wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kumpokea mtaalam kabisa msanii kutoka nchini Kongo aliyeimba wimbo wa Tabulele la. Na mwamba ndo huyo hapo. Wanachukua tu picha za kumbukumbu zile, ama picha za matukio baada ya mwamba kutua hapa. Mashabiki wa Dar es Salaam Young African wengi kweli kweli wamejitokeza kumpokea Mr. Tabulele la.